Bwana, karibu kwenye ripoti za Don TV kutoka Dar es Salaam leo ikiwa ni Juni 22 na nakuletea ripoti mbalimbali. Ni kufahamisha kwamba ligi kuu ya Tanzania bara imehitimishwa leo ukiachana na dabi ya Kariakoo ambayo itapigwa Juni 25 katika uwanja Benjamin Mkapa. Mechi ambazo zilikuwa zinatazama zaidi ni leo Simba amepata ushindi wa goli 1 dhidi ya watu kutoka Kagera, wachezaji Kagera Sugar, lakini pia Young African wamepata ushindi wa magoli ya kutosha kabisa 5 dhidi ya Dodoma Jiji. Sasa kutoka hapa Dar es Salaam tunao mashabiki, tunaye afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali ambaye hajazungumza na waandishi habari muda mrefu, lakini pia tunaye Mzaramo, tunaye mchungaji wa Simba, lakini tutakudokezea kidogo, tunaye Jean Baleke ambaye alisha kucheza Simba akaenda pale Yanga na sasa baada ya kubadilisha profile yake huenda akarudi ndani ya Simba. Mimi ni Mavala, endelea kuenjoy, endelea kutazama hizi video zetu ambazo nimekuwekea. Tutaanza na Ahmed Ali nama ambavyo wametazama msimu huu, kwa nini walisema hii ndio mechi yao ya mwisho, kuna dabi itachezwa?
Ieleweke kitu kimoja, hakuna mahala popote ambapo ratiba ya ligi ikitoka unatakiwa uthibitishe unacheza ama hauchezi. Hiyo haipo. Ratiba ya ligi ikitoka maana yake naanza maandalizi kuelekea katika mechi husika. Na mimi nichukue nafasi hii kuwaambia wanasimba taarifa rasmi ni kwamba kama kutakuwa kuna lolote kuhusiana na mechi ya tarehe 25 kwa maana ya kesho kutwa tutawaeleza. Lakini kwa sasa niseme tu kwamba tumecheza mchezo wetu wa mwisho nyumbani wa ligi kuu ya NBC 24-25.
Simba ingeingia mda angewasumbua. Simba kina Mpanzu huyu wangepata wakati mgumu mno. Kwa hiyo tusubirie 2027 Simba Sports Club kwenda kombe la dunia. Na nikueleze kitu. Kuna watu wanaichukulia Simba poa na baadhi ya watu wa Simba wenyewe wana hofu na timu yao. Ila mimi nawatoa shaka. Tarehe 25 kwa mipango ambayo tumeweka na huu kimya mlioona ni ukimya kwenda kummaliza Yanga Afrika tarehe 25.
Moja ya maswali ambayo wanajiuliza sasa hivi mashabiki wa Simba Sports Club ni injury ambayo imepatikana kwa Chasambi. Endapo Chasambi atakosekana kwenye dabi, unaona kwamba kutakuwa kuna pengo ama hakuna?
Kwa aina ya mfumo wa mwalimu hata cha Simba isipokuwepo, kwa sababu cha Simba kuna mechi nyingi hachezi na Simba inapata matokeo. Kwa hiyo tarehe 25 mimi natangaza kiama kwa Yanga Afrika, wakae mguu sawa. Tumekuja kivingine. Ndio maana safari hii dabi hakuna mtu aliyezungumzia mpaka viongozi. Kwa hiyo leo rasmi tunatangaza tarehe 25 Yanga waje wima. Ndio siku wanaenda kuadhirika ndani ya Benjamin Mkapa. Na kuna
Mashabiki wakizungumzia wanataka waone tamko la klabu na kwamba wao msimamo wao mashabiki ni ile barua ya timu ambayo ilitolewa tarehe 12. Wewe umesema unacheza, lakini unadhani kwa nini mashabiki wengine wameibuka?
Sikusema ninacheza. Mimi sijasema ninacheza wala sichezi.
Hauchezi dabi?
Sijasema chochote.
Haujasema chochote.
Sijasema, usininukuu kusema mimi ninacheza.
Sasa
Kwa hiyo mimi sijasema nacheza au sichezi. Mimi nimekwambia Simba lazima awe bingwa.
sawa. Sasa mimi swali langu kwa faida ya mashabiki wengine wanaokutazama, maana unawakilisha wengi. Mashabiki unadhani kwa nini waliibuka na kusema wao msimamo wao ni ile barua iliyotolewa ya tarehe 12 kwamba dabi isipochezwa tarehe 15 basi haichezwi tena?
Kila mshabiki ana miemko yake.
Ndio.
Hilo wewe unajua. Swaiba wako Dr. Mudi siku nyingine anasema Karia mbaya, mara Karia mzuri kama sukari, mara nini. Kwa hiyo huwezi kumzuia kila mtu anachosema. Lakini nimekwambieni mimi sikuwahi, hamkuwahi kuona, hamkuniona kuposti kusema dabi haichezwi.
Kama mtaalamu.
Hilo la kwanza. Lakini sijawahi kusema pia dabi inachezwa. Kwa hiyo nipo 50-50.
Sasa kuna mtu anakutazama saizi anataka akusikilize, labda na yeye akufuate kwamba mimi namfuata Mzaramo, wewe unasemaje?
Sio waende TFF, TFF ndo anajua. Sasa nikajue mie Mzaramo.
Ngoja kwanza Mzaramo bwana. Wewe umesema wewe upo katikati. Haujasema.
Yaani mimi sijasema dabi tunacheza wala hatuchezi.
Sasa
Kwa nini niwatangazie watu wao yachezwa au haichezwi?
kuna mtu yuko nyuma yako.
Wasubirie tarehe 25.
Kuna mtu yuko nyuma yako anataka akufuate wewe.
Atanifuata kinyemela. Mie nipo.
Kuna
Akinifuata.
Mashabiki wa Simba kuliko wa Yanga, na timu zote mbili hizi umechezea, tuambie kwa nini upo karibu sana mashabiki wa Simba kuliko wa Yanga?
Kwa kupenda, wanapenda mimi mpaka zamani nipita hapa nienda Yanga, amna mashabiki wa Simba anatumia mimi message ya vibaya. Tunaongea vizuri. Yanga iko timu yangu ya zamani, Simba timu yangu ya zamani. Hata washabiki ya Yanga wanapenda mimi sana, wanaanza kupenda mimi mpaka niko Simba. Mashabiki ya Yanga, mashabiki ya Simba, mashabiki zote ya Tanzania.
Nauli hiyo hiyo nauli. Hiyo nauli na hii.
Kweli.
Na hii hapa nauli. Hii hapa nauli.
Kutoka moyoni.
Hii ndio. Safi, umeongea vizuri.
Oya, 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 oya.
Bado kwenye
Instagram yako umebadilisha bio, umeandika Simba Sports Club. Tunajua msimu ujao kurudi mnyamani.
No, sio mimi, mtoto. Mtoto achukua simu anacheza game hii, amebadilisha mambo nyingi kwa simu. Mimi sijui, naona watu wanapigia mimi simu, angalia akaunti yako umebadilisha, naangalia hivi, nimetoa. Hamna mambo ya nasema na mashabiki ya Simba, hamna mtu ameona vibaya kwa mimi nametoa.
Ni kwa nini
Kwa hii account professional ya mimi hamna kufanya mambo mengine. Sasa sio mimi, mtoto.
Tutarajie nini kwenye ile baada ya
Nani?
Uko tayari kurudi Simba?
Kurudi?
Usajili wa Simba tayari kurudi Simba tena msimu
Simu yangu yako. Sasa unasemaje?
Tutarajie nini sasa baada? Kwa nini mtoto ameandika Simba lakini sio Young Africans?
Hivyo Young Africans kama yeye aingia, sijui anaingia wapi. Nimeona watu wanapigia mimi, wewe umeweka nini ya Simba kwa akaunti yako?